Wakati huo mbunge wa zamani wa jimbo la Ukerewe Mama Getrude Mongella amezungumzia kuhusiana na kivuko hicho cha MV Nyerere pamoja na ajali hiyo katika mahojiano aliyofanya mwenzetu Jamal Hashim.
Sisi ni watu tunaishi katika visiwa visivyopungua 38. Kisiwa kikubwa ni Ukerewe, Ukara ni kisiwa cha pili, alafu kuna visiwa vingine vingi vinafuata. Kwa hiyo usafiri kwetu ni changamoto kubwa sana. Visiwa hivi kwa sababu vinazalisha vyakula vingi, matunda mengi na samaki kwa wingi, vilikuwa mara nyingi vina vifaa vya kusafiria vinazidiwa nguvu kwa kuwa na mizigo mingi. Kuwa na mizigo mingi si swala la leo tu, ni kwa sababu ya uzalishaji wa vitu vingi vinavyotoka Ukerewe na vinaenda sehemu nyingine kwa kupitia Mwanza. Na hoja kubwa niliyoijenga ambayo nashukuru mpaka leo Rais Magufuli alikubali akiwa waziri ni ile hoja ya kusema kati ya Ukara na Ukerewe kuwa na meli au kuwe na kivuko ambacho ni cha uhakika.
Baada ya kujenga hoja bungeni ya kuwa na kivuko hicho cha MV Nyerere, nini hasa kilichofuata?
Waziri alikubali na serikali ikatoa bajeti ambayo ilitengeneza kivuko hicho. Kivuko kililetwa na rais wa siku zile ambaye alikuwa ni Rais Mkapa, Benjamiin Mkapa, pamoja na rais wa sasa akiwa waziri mhusika. Tulifurahi sana na Wakerewe wakaiita Toyoyo, yaani hawakupata jina lingine zuri la kuenzi meli hiyo. Kwa hiyo tukawazawadia Rais Magufuli, tulimpa ng'ombe mweusi asiye na doa. Maana yake kwa mila zetu, ng'ombe mweusi asiye na doa ni dalili ya heshima ya juu sana.
Na mara baada ya kutimia ama kutekelezwa ahadi ambayo ama kwa hakika ulipigania bungeni kwa kujenga hoja hiyo ya kuwa na kivuko hiko cha uhakika, mlidhani kwamba ndo suluhu ya usafiri wa majini kwa watu wa Ukerewe?
Hatukudhani hivyo, kwa sababu ni kama ukinunua ndege, gari, huo sio mwisho wa kusafiri. Tulijua kutokana tutahitaji zaidi, kwa sababu wananchi wanazidi kuongezeka katika visiwa hivi kwa sababu ya kazi nyingi zinazo za uzalishaji katika visiwa hivi. Kwa hiyo tusingetegemea kwamba hiyo ndio iwe cha kwanza na cha mwisho katika eneo hili. Tulitegemea labda serikali inavyozidi kuimarisha usafiri wa majini, serikali itatupia macho pia uongezaji wa vivuko.
Leo tunapozungumza, MV Nyerere hiyo ambayo nyie mliipenda sana na kuita Toyoyo, leo imeanguka na kuua takriban watu kadhaa hivi. Unajisikiaje? Unapata picha gani? Unavuta taswira gani, Mama Getrude Mongella?
Na mimi sina la kusema, nadhani kikubwa ni kusema tu tuombe Mungu awape faraja watu wa wilaya ya Ukerewe, viongozi wa wilaya ya Ukerewe, viongozi wa mkoa wa Mwanza katika tukio hili zito ambalo limetukumba. Na serikali inatuona, itakuwa nadhani katika serikali sikivu hawatasita kututatulia tena tatizo la kuvuka na kusafiri kwenda Ukara ama katika visiwa vingine vilivyomo ndani ya wilaya ya Ukerewe.